Wewe bwana vipi?
Zuena.
Afu kisha ukateta shobo na mimi.
Huu mguu ulikuwa wa kwako. Yaani leo ndo nimeamua kabisa kabisa kabisa. Zuena.
Ongea wa ujinga wako nikusikilize.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Kwa hiyo kama umetoka si uache, umelazimishwa?
Zuena, nikwambie kitu kimoja.
Hai babu wewe.
Mimi nakupenda, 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 dunia nzima inajua. Umenielewa?
Ulimpenda nani wa kwanza, mimi ni wa pili?
Alafu mimi Mr. Swaga kama unavyoniona. Umeniona mamangu?
Wewe ni muuni tena, angalia angalia sitaki kuweza.
No, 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 no.
Yaani hadi hizi zipo nashindwa kufunga hivi. Navaa mamilegezo. Hebu. Yaani mamilege mvaa nguo vizuri pandisha.
Swaga mami.
Swaga nini, vaa nguo vizuri, acha uhuni huo.
Swaga, swaga. Hii swaga mami. Umenielewa?
Ya, unashusha tena baada ya kupandisha.
Sasa sikiliza mwanangu kitu kimoja.
Yaani wewe ni muhuni.
Nilichoamua mimi leo hii.
Huwezi kubadilika.
Kama utanikataa, mimi leo hii naenda kujiua. Kabisa. Kama ni sumu, si kama ni kujinyonga na kujinyonga, kwa sababu haiwezekani.
Unataka kwenda kujiua?
Mimi nitakuwa binadamu wa kwanza kwa kijiji chetu kufa kwa ajili ya mapenzi.
Ai.
Na naandika barua nimekufa kwa ajili yako Zuena.
Hey.
Zuena wa kwangu mimi nayempenda.
Ai.
Mimi nakufa.
No, no,
Baba,
Hii sio masiara.
no, no.
sikiliza nikwambie.
Au nife hapa hapa, nitakufa.
Kufa, una faida gani kufa?
Nitakufa. Nitakufa Zuena.
Kwanza unachelewa.
Nitakufia.
Unachelewa kwanza, yaani unavyoongea unachelewa. Yaani unavyoongea unachelewa. Wewe kufa tu watu wakufukie nini? Na usipate shida kwenda kujiua mbali.
Mimi nitajua.
Umeona hii dawa ikaranga hizi? Nimeweka dawa. Nilikuwa nataka kutega shambani kwangu kwa ajili ya wadudu wasinichakulie shambani. Kwa hiyo baba, si unataka kufa? Kula hizi hapa ili ufe kabisa.
Ngoja kwanza sasa.
Nini?
Haya mambo ya kuzungumza.
Unataka kufa babu, kuongea kitu gani? Kufa.
Haya mambo ya kuzungumza na Zuena.
Sitaki kuongea naye kitu chochote mimi babu wewe.
Zuena wa kwangu mimi.
Afu wewe tena koma ukomae. Koma ukomae.
Zuena sasa sikiliza. Sasa mimi nikifa sasa hivi nikienda akhera, nitaenda kuwa peke yangu, nitakuacha duniani.
Hivi unaniacha duniani na kula raha na watu wengine. Vipi babu wewe? Penda unapopendwa, usipopendwa achana napo. Go.
Na hivyo kweli jamani jamani jamani.
No, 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 no.
Tena nimesahau una supu mzee. Shika, shika. Kenge mmoja huyo.
Hamna noma ya nini?
Kwenda.
Haujanikomoa.
Bebe baby.
Wewe bebe bebe hiyo vipi? Hivi bado utakuwa na akili lini? Yaani muda wote mimi nimefika hapa, umenikalisha zaidi ya lisaa. Kweli bado ndio tulivyokuwa tumeongea hivi. Ndio tulivyokuwa tumeelewana.
Sasa unajua kuna vitu vingine vidogo vidogo tu hivi kuchelewa napo pia una mind yani bibi wangu.
Sio na mind badi, wewe unanitafuta jambo la rohoni.
Hamna mpenzi wangu, mimi nakupenda.
Mimi nakwambia badi, mimi nakwambia wewe siku nitakuja kukuning'iniza angani mimi wewe mambo ya ajabu ajabu mimi nakuaga sipendi. Kila siku tunakuwa tunagombana gombana, maana yake nini? Yaani ukielekezwa hivi ufanye unafanya vile kama mtoto lidogo vile. Wewe mtu mzima na midevu hii kila siku unakuelekeza tu, maana yake nini?
Mimi pia roho inaniuma.
Inakuuma hiyo pia, ingekuuma singekuwa unabadilika bwana wewe.
Kwa nini kila siku tuna barabarani unipeleki kwako?
Nipeleke kwangu ufanye nini? Nipeleke kwangu. Kwa hiyo tabia zako upeleke nyumbani kwangu. So?
Peleke kwako.
Ili weje?
Mbona hivyo anifanyia hivi?
Badilika nikupeleke nyumbani kwangu, sio na tabia zako hizo za ajabu ajabu unakuwa mbulula mbulula tu. Mwanaume anatakiwa unachangamka. Sio unakaa kaa tu ukiambiwa kitu. Unanielewa? Sio unakaa tu kama ndezi fulani hivi, maisha gani haya? Haya, niambie umenipika nini nyumbani kwako leo?
Nimepika nyama na utumbo.
Mimi nilikuambia.
Alafu nikachanganya na ndizi. Wewe mtamu.
Nyama ale nani utumbo je unipikie mie? Uliambia mimi nataka utumbo. Mimi kwanza mautumbo sipendi wala nani wala mandizi sipendi. Mimi nachotaka mimi unipikie nyama ya kuku, pilau tena pilau la kuku, sio nyama ya kuku. Pilau la kuku mimi nile. Mambo gani haya?
Utumbo unaupika vizuri wewe, utumbo.
Sitaki.
Sikiliza, sikiliza mdogo wangu, usipate kigugumizi kwa sababu ya unungaembe, ushanielewa? Dada, taarifa zako ninazo. Unaninyanyasia mdogo wangu, sielewi kwa kipi. Wewe naye unakaa kibwegebwege yani, sielewi yani mimi hapa.
Bibi tuheshimiane. Nunga nembe hiyo vipi? Huyu mimi mpenzi wangu kwa taarifa yako. Upo bibi eh?
Mke wangu subiri. Ah, mke wangu wewe mwache. Hivi dada yangu anatafuta nini huko?
Na tena mwambie.
No, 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 no.
Hivi mimi na mke wangu mapenzi yangu wewe na wewe.
Kelele wewe, nikutafuta nini? Nitakutafuta nini? Mwanamke huyu nimesikia mtaani kote, umakondeni wananiambia, huko Mbeya wananiambia mdogo wako kafanywa kama ndondocha. Wewe ufanywa ndondocha wewe?
Mimi nondocha, mimi nondocha, mimi nondocha.
Hata ukijifanya nini lazima nikuonye. Koma kuninyanyasia mdogo wangu, koma.
Bibi, mimi kunionya uwezi.
Dada sikiliza.
Sisi tumependana wenyewe.
Naomba uniache na mapenzi yangu. Niache na mapenzi yangu.
Hana wewe nini? Badi, nimeolewa na wewe, nimeolewa na dadako.
Na mimi umo na mimi.
Aha, basi mwambie dada yako afunge domo lake na asiingilie mapenzi yetu.
Funga mdomo wako. Tena msikize mke
Unasemaje babi?
Mwambie, sasa mwambie akome kuingilia mapenzi yetu.
wangu. Msikize mke wangu, ufunge mdomo wako. Twende.
Mwambie aondoke.
Nasemaje hizo hapo dawa babi?
Wewe
Panado aspirini.
Dawa.
zinakuhusu.
Sasa maji ya ukoko yanakuhusu. Kwa mimi anachota pwana kumwagia kwa ili mwanamke ulisahau.
Bibi wewe umwage usimwage na hatuachiani kwa taarifa yako.
Hey, nenda bana.
Upo bibi?
Kama unaweza kumwaga si ukamwage ili uolewe. Mwaga.
Ah!
Sio nataka kumwage, mwaga.